Yakijiri, Rais William Ruto ametoa risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake Albert Ojwang na mchango wa shilingi milioni 2 kwa familia hiyo. Haya yakidhihirika hii leo baada ya babake Albert kuweka paruanja kuwa rais aliwasiliana naye kwa njia ya simu. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo kamili.
Siku moja baada ya tambiko la maombolezi la Kiluo almaarufu Tero Ywak, Meshack Ojwang, babake marehemu mwanablogu Albert Ojwang, amekiri kupokea simu yake Rais William Ruto na kupokea risala za rambirambi kutoka kwake.
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake.
Akieleza kuwa rais alimwahidi kuwa haki kwa mwanawe itafikiwa na sheria kuwakabili wahusika wote wa kifo chake.
We have seen the progress that has been made in terms of bringing people to court and charging them. But Kenyans are looking for who orchestrated the murder, who came up with the murder, who orchestrated it, who did it. And those are the people we want to see facing the full force of the law.
Aidha, mwakilishi wa familia hiyo Kenneth Ouma alifutilia mbali kuwa familia imewasilisha mahakamani kesi hiyo ikiwahusisha wanasiasa ambao hawakutajwa.
We want to say that we are not a party to that. We are not aware of who filed the petition. We are not in it. Our lawyer is not aware, and our lawyer has written to the magistrate to clarify that Mzee is not the second petition as it is indicated in the media.
Vilevile, kaunti ya Homa Bay imeanza ujenzi wa nyumba ya familia ya Albert Ojwang, shughuli iliyoongozwa naye Gavana Gladys Wanga akihimiza asasi husika kuendesha uchunguzi kamili kwa waliohusika.
In this case of Albert, let anybody and everybody who was involved face the full force of the law. And there should be no such in this cause for looking for justice for Albert Ojwang.
Willy Dennis Njiru, TV47.